Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ya Rab, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa adhimi sultanik. Zangu katika iman, tunakuja katika vipengele vingine mnaotusikiliza na mnaotazama katika TV Afrika channel hii, kwamba swala pia ina, badala ya kutaja makruhati tunataja mubtilati sala. Katika vinavyobatilisha swala, wanachuoni wamesema kwa maneno mafupi sana, wakasema kwamba wayubtilu salata tarku rukni au fawatu sharti min shuruti qad madha, inabatilisha swala kuacha nguzo au kuacha sharti katika sharti zilizopita. Kwanza hili umuman, kwa kuacha nguzo mtu au kuacha sharti, ikiwa sharti haikutimia, ni kwamba kama wanavyosema wanachuoni, idha ntafa shartu intafa almashrutu, ikikatika sharti ikiwa haipo, basi na kile kinachotekelezwa vile vile kinakufilia mbali kwa sababu hakikutimia. Au kuacha nguzo, kwa sababu nguzo ni ukiwa umeacha nguzo katika nguzo za swala, na swala nayo inabatilika. Hii ni kwa kifupi, lakini viko vitu ambavyo vinabatilisha swala. Moja katika mubtilati swala ni al-aklu washurbu amdan, kula au kunywa kwa kukusudia. Hivi ni katika vitu ambavyo vinabatilisha swala. Hizi ni katika mubtilati swala, kula au kunywa kwa maksudi. Mtu anapokuwa amekula amekunywa kwa maksudi, hivi vinabatilisha swala. Na pia katika mubtilati swala ni alkalamu amdan, kusema na kuzungumza. Unazungumza kwa makusudi, si kwamba umezungumza kwa bahati mbaya hukujua, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, e Mola wetu usituchukulie katika ambacho tumesahau au tumekosea. Lakini ikawa wewe unasema ndani ya swala kwa makusudi, kama ilivyokuja katika nasi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba masahaba kunna natakallam fi swala, tulikuwa twazungumza kwenye swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, akawaambia la yasluhu min hadhihi sala min kalami nnas. Ikashuka aya vile vile inayosema kwamba kwanza hadithi inasema kwamba haifai katika swala maneno ya watu chochote, isipokuwa ndani ya swala kuna tasbih na alqiraa, yani kuna tasbihati na atakbir, zile ndo ni maneno yamo kutasbih. Kwa mfano subhanallah, subhana rabbiyal azim, au labda mtu umemkumbusha kwa kumwambia subhanallah, na takbirati zimo, ni vitu ambavyo vyaruhusiwa, na alqiraa na kusoma ambako kumeruhusiwa kusoma, lakini hakuruhusiwi maneno mengine. Na ikashuka aya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwakataza hilo akawaambia waqumu lillahi qanitin, yani msimame kwa ajili ya Allah hali ya kuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo maneno yanakatazwa ndani ya swala. Na miongoni mwa maneno vile vile ambayo yanabatilisha swala Mtu kupenda kujikohoza ndani ya swala, kujikohoza au wanung'unika manung'uniko fulani, labda iwe mtu anayenung'unika kwa sababu ya ugonjwa, hawezi kujizuia, anaumwa na kitu fulani, hicho itakuwa amesamehewa, haitakuwa swala yenye kubatilika. Lakini una tabia ya kujikoza. Kuna watu wana tabia ndani ya swala mpaka sheitani naona labda amewachezea kila saa. Sasa mambo ambayo yuko nao nje asahau akajifanya yuko ndani ya swala pia, au sijui ni amefanya mazoea. Kwa hiyo kujikohoza ndani ya swala pia, unakithirisha kujikohoza kunabatilisha swala. Na pia alharakatu alkathira, harakati nyingi. Mtu unapenda mara ufanye hili, mara ufanye hili, na uko ndani ya swala, ni katika vitu ambavyo vinabatilisha swala. Watu wahadhari na vitu vya namna hiyo, kwa sababu amri ya swala ni amri kubwa sana na ni ibada, na unayemwabudu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uhadhari na harakati kama hizo. Na katika pia vinavyobatilisha swala ni adhahik au kucheka. Unacheka kwa kutoa sauti, bali ukicheka sana inaweza ikasababisha kitu ambacho ni chengine kikakufanya ujambe na uko ndani ya swala. Hiyo ni katika vitu ambavyo vinavyobatilisha swala. Pia katika vinavyobatilisha swala ni kupatikana kile ambacho kinatengua tahara, yani kinautengua udhu, husulu ma yanqudhu alwudhu'a. Ndani ya swala kukapatikana kile ambacho kinautengua udhu. Mfano, uko ndani ya swala ukajamba, ujue swala huna. Basi ukiwa imamu, kama imekutokea hivyo, na imamu wako naibu yupo, unashika pua yako unatoka, au ukiwa maamuma ndio uchomoka hivyo, kwa sababu tayari swala imebatilika kufuatana na nini, na yale yaliyotokea. Vile vile katika vinavyobatilisha swala, kukata nia. Pengine uko ndani ya swala lakini ukavunja nia kwamba mimi basi tena swali tena, ima kwa jambo fulani lililotokea, sijui nilikuwa walingoja. Sasa una swali ghafla ukasikia kwamba kuna biashara imekuja huku, sasa ukafikiria miradi ukaona ukate nia ya swala. Ni katika vitu ambavyo vinavyobatilisha swala. Watu pia wahadhari na hayo. Wewe ukiingia kwenye kuswali, amua kuswali, lakini sio kwamba huku una mambo mengineyo. Kuna haja pia na kipengele cha msingi, baada ya kuwa tumezungumzia hivi vinavyobatilisha swala kwa kiasi fulani, sehemu ambazo swala zinazuiwa zisiswaliwe sehemu hizo. Moja katika sehemu, kwanza ijulikane kwamba kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa turbatuha tahura, au waju'ilat liya al-ardu tahuran wa masjidan, imefanywa ardhi kwamba iko tahara, na ardhi kwa sisi umma wa Muhammad Allah alivyotuhusisha sehemu zote sisi ni msikiti, ni sehemu za kuswali. Lakini kuna sehemu ambazo zimezuiliwa watu wasiswali. Moja katika sehemu ambayo iliyozuiliwa watu wasiswali ni makaburini. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu alyahuda wan nasara Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Amewalani Allah subhanahu wa ta'ala Mayahudi na Manaswara kwa kule kuyafanya makaburi ni sehemu za misikiti. Hili ni jambo ambalo watu wahadhari sana. Watu leo kwa bahati mbaya katika jamii tulizonazo hujenga misikiti kwenye makaburi. Halafu sio hivyo tu, leo utawaona mtu amekufa ni maiti, akiletwa msikitini anataka kuswaliwa, watu wanamweka nyuma, kuona kwamba wasije labda katika swala ya Allah subhanahu wa ta'ala wakisujudi, pengine itaingia katika zile sijida kumtukuza yule ambaye ameletwa ili aswaliwe. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya uchache ya kusoma tauhidi na aqida, utakuta huyo huyo ambaye walihadhari wakati wa swala ya janaiz, walihadhari wakati wa swala ya kawaida ikiswaliwa, wakamweka nyuma ya msikiti baada ya kuwa anaswaliwa yeye, kwa kuwa hakuna kusujudi wala kurukui, wakamswalia. Wakimaliza wanakwenda kumzika mbele ya msikiti. Sasa katika sehemu ambazo zinakatazwa kuswaliwa ni makabir, sehemu za makaburi. Na hii inaonyesha kwenye hadithi hii ambayo nimeitaja, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni hadithi sahihi, ala la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Jueni mzinduke kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelani Mayahudi na Manaswara, na laana ni katazo kali sana la mtu kuwa amelaaniwa. Wamefanya makaburi tusiwe kama tu, manake kuswali na kuelekea makaburi ni kujifananisha na Mayahudi na Manaswara, ambalo batata ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Na hasa ukiangalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haya ni miongoni katika maneno yake ya mwisho mwisho, huku Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutoka roho kwa muda siku 5 na uchungu umemkamata, lakini kila akifungua nguo yake ambayo ni khamila au khamiswa anasema ala la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Jueni mzinduke, amewalani Allah Mayahudi na Manaswara kwa kufanya kaburi za mitume yao ni misikiti. Sasa mitume ambao ni watu bora, naye imekatazwa mitume makaburi yao kusijengwe msikiti, seuze watu wengine. Na kwa nini waekwe watu mbele ya misikiti? Kwa sababu gani? Kwani misikiti ni makaburi? Msikiti sio mava, msikiti sio makaburi, msikiti ni msikiti, ni sehemu inayoheshimiwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliona hilo na akakataza sehemu ambazo zilizokatazwa watu wasiswali ni kwenye makaburi. Pia katika hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza sehemu nyingine watu wasiswali, anasema maatin ibil, sehemu ambazo wale ngamia wanalala mle kwa sababu wanakojoa, sehemu ya kuchinja wanyama, zote zile ni katika ambazo ni sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wasiswali. Hamamat, katika sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza Sehemu za kuoga, watu wanakooga kwa sababu zina shubha, huenda akawa mtu anaoga ikawa ni sababu ya kuangusha najisi. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.